Bwana, kama ambavyo Kevo ameweza kuitambulisha kwamba bwana Tanzania sasa hivi tunazidi kufanya vizuri Kevo, na ni jambo zuri kuona wasanii wetu wanafanya poa, na sio tu poa, na pia sio tu wasanii, hata tuwape pia mashavu yao maproducer, kwa sababu bila maproducer msanii hawezi kupata kionjo kile, hawezi kupata nyimbo kali wala nyimbo nzuri.
Right? Sana. Yeah. Vibe nzuri. Yeah.
Na kwa weekend hii hapa tulikuwa na msanii Ali Kiba King, mfalme mwenyewe anavyojiita.
Yeah. Yeah.
Alikuwa kule Toronto weekend hii hapa iliyoisha Kevo, na alikuwa na show yake kule, show kubwa sana ambayo ilikuwa inaitwa Afro Fest. Yani alialikwa kule katika moja katika wasanii ambao walialikwa, Ali Kiba naye alikuwepo katika hiyo show.
Alikuwa yeah.
Na sio Ali Kiba tu, kulikuwa pia kuna wasanii wengine kama Awilo Longomba kutokea kule Kongo, kuna Vebi kutokea Cameroon, lakini pia Amoe kutokea Jamaica.
Umeona? Yes. Jamaica.
Of course mtu atakuwa anajiuliza Afrofest ni kitu gani? Mbona kama ipo kama Afro Nation? Of course Afrofest na Afro Nation ni vitu viwili tofauti, lakini sio tofauti sana Kevo, kwa sababu Afrofest ni pia ina lengo lake kuu ni kujumuisha au ni kuwaleta pamoja wale diaspora wote ambao wanaishi kule nchi za nje.
Yeah. Nje.
Tukiongelea diaspora inamaanisha watu ambao wanaishi nje lakini wana asilia ya Afrika.
Yeah. Afrika.
Tukiongelea Nigeria, tukiongelea watu wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, lakini wanaishi kule nje, wa Afrika kwa ujumla.
Kote Afrika kwa ujumla. Yeah.
Kwa hiyo lengo la hii Afrofest ambayo walianzisha Afro Festival ni kwa ajili ya kuunganisha watu kwa ajili ya kuweza kusherehekea muziki wetu. Lakini pia hata lengo la Afro Nation ambayo ilifanyika, ambapo tulimwona msanii Diamond aliweza kuperform kwenye ile tukio, nalo pia ilikuwa na lengo hilo hilo la kukutanisha diaspora ambao wanaishi nje, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
So Afrofest, mwingine anaweza kajiuliza, Afrofest gharama na nini? Tumeshazoea kwenye matamasha yetu mengi Kevo kwamba mtu anaingia kwenye tamasha analipia, lakini jambo pekee ambalo sio lilijua au ambalo nakujulisha hivi sasa, kwa sababu infotainment ndio sehemu pekee ambayo tunakujulisha kitu ambacho unakuwa ukijui na tunakuongezea.
Yeah.
Afrofest ni tamasha la bure kabisa.
Bure.
Yaani unaingia wewe tu kama hivyo ulivyo, unaenda unatazama show yako, una enjoy, unarudi.
Unapata burudani yako, unarudi.
Lakini katika hatua nyingine tumeona kwamba Rayvanny kule aliweza kulalamika kwamba kuna show alikuwa, yaani watu walikuwa wamezuiwa kuingia kwenye show yake. Sababu ni nini? Hakuweza kuweka wazi.
Kujua.
Alisema tu nitatangaza, kuweza kuweka rasmi. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona kitu gani ambacho yeye atakuja nacho Rayvanny. Lakini pongezi nyingi sana ziende kwa wasanii wetu, wanafanya poa sana.
Alright.
Yaani wanafanya poa sana.
Sawa.
Mimi kiukweli nauona mziki wa Tanzania au mziki wetu wa Bongo Flava ukiwa unaenda, yaani unaenda.
Ukiwa unaenda. Yeah.
Kuna sehemu naiona Kevo.
Oh yeah.
Yaani hata kama sio leo wala kesho, lakini kuna some point naona kabisa kwamba wasanii wanafanya poa. E bwana, kwenye infotainment, kwenye couple ya infotainment tunakuwa tunalifunga kinamna hiyo hapo na huyo Alikiba.
Yeah. Haya. Yeah.
Sijajua kama una ziada la kufunga.
Ah, ziada hamna, lakini pia mbele mbele hapo hapo kwa sababu ilikuwa ni Canada na baada kwa sababu mbele mbele huko huko ilionekana hapo nyuma Drake na mwenzie yule nani walikuwa kidogo wana beef.
Ndio. Rick Ross na Kendrick Lamar, of course.
Yeah, Drake na Kendrick Lamar. Na by the way Rick Ross akaja akaliingilia bana lile beef.
Aha.
Na katika kuliingilia hapo katikati tuliona alipigwa kweli nginja nginja mbili tatu, kapigwa ngumi mbili tatu Rick Ross.
Balaa.
Sasa 50 Cent bana kaja kuliingilia lile sakata kwa kuanza kama kumcheka bwana Rick Ross. Ameposti baadhi ya clip zake akiwa na laugh sana, anacheka sana na akiwa anampa maneno fulani hivi ya kejeli bwana Rick Ross. Lakini vile vile pia akapewa nafasi ya kwenda kuperform kwenye hilo hilo tamasha kama ulivyonielekezaga mwanzoni kwamba waga Afrika wanaanza then watu wakubwa wanakuja.
Yeah. Wanafuata wakubwa
Sasa 50 Cent akapewa naye nafasi, yeah, kuperform hiyo alivyopewa nafasi ya kuperform katika tamasha hilo, basi akaanza kumchana bwana Rick Ross.
kwenye tamasha lao, yani. Hiyo nani hilo tamasha. Oh, so sad.
So sasa hivi ni kama tuna misunderstanding between Rick Ross na 50 Cent ambapo kidogo, lakini Rick Ross hajajibu pigo lolote lile.
Nafikiri tusubiri Kevo tuone itakavyokuwa.
Yeah, na kwa kumalizia kabisa bana, kuna mshabiki wetu namba moja kutoka pande za Mtwara anaitwa Amili.
Aha.
Nimejisikia vibaya kwa sababu msema anaona kama SMS zangu hamzioni. Poa Amili, tunaziona na ni mdau wetu mkubwa na umeomba nyimbo ya Konde Boy kutoka kwenu huko Mtwara pamoja na Mario Disconnect, ametisha sana.
Bwana tunaziona.
Bana, kwa kumalizia hatuna la ziada.
Hatuna la ziada kwa kweli.
Sisi ndo tunamaliza hivi, tukutane tena kesho. Kumbuka kesho pia na yenyewe ni siku, na tutakutana hapa, tutakuwa na mengi sana ya kujuzana, lakini kama tulivyosema usiache kutufuatilia Rabi TV.
Ni siku.
Shout out sana kwa wote waliohusika behind the camera, shout out sana kwa DJs, shout out sana kwa wakina dada wazuri sana lights, yani wengi wengi mmetisha.
Of course. Watu wa lights, aha.
Lakini nashukuru sana wanangu wa mtaa wangu BM2 wanaandaa nyumba ya mwenzetu Machaka Boy au Mesha Kimbela wanaandaa nyumba pale Yela nimesikia.
Aha.
So brother, may soul rest in peace.
Rest in peace.
Tunakuombea kwa Mungu. Shukrani sana, tukutane kesho. Ulikuwa na mimi wako the number one master of ceremony MC Kevo pa pa pa, lakini Elvis Boy.
Boy Elvis.
Mr Info, kesho naye ni siku.
Oi. Kesho.
Madam we.
Huduma ya Kingdom Voice mkoa wa Dar es